Bakia sasa hivi kwa Feisal ni kutumbukiza bilioni 1.2 kwenye akaunti ya Azam FC, lakini kwa makubaliano na kwa kikao pamoja pia na mkutano ambao uliweza kuwakutanisha pia viongozi wa Azam, Feisal pamoja pia na wakala wake na pia viongozi wa klabu ya Simba, manake wamekaa na wamekubaliana. Sasa hivi kinachosubiriwa aidha ni katika dirisha dogo ama dirisha kubwa, yani kitendo cha Mohamed Dewji kutia bilioni 1.2 kwenye akaunti ya Azam, manake hapo sasa mambo yatakuwa yameweza kukamilika. Lakini mpaka muda huu semaji la CAF linaendelea kutamba na mchezaji huyu ambaye mpaka muda huu kuna asilimia 80 mpaka 90 za kuja kwenye klabu ya Simba, kwa sababu kutokana na ubora wa klabu ya Simba kwa sasa na kusheheni kwa vijana wengi ambao bila shaka wamekuwa katika ujuaji mkubwa kabisa wa kandanda na soka la Kitanzania. Maanake kitendo cha kumwongeza pia Feisal kinaweza kikaimarisha zaidi kikosi cha klabu ya Simba, ambapo mpaka muda huu kiuhalisia kabisa kwamba ile ndoto ambayo watu wengi walikuwa hawaiamini kwamba Feisal ana uwezo wa kuchezea klabu ya Simba, na ndo hiki ambacho kimebakia mpaka sasa hivi. Feisal atakuwa ameweza kuzitumikia klabu zote tatu kubwa katika ardhi ya Tanzania. Kama ni klabu ya Wananchi tayari ameshazama, na kama ni klabu ya Azam FC wanalambalamba pia na wao atakuwa ameweza kuwalamba. Basi pia kwa sasa hivi anahitajika kuweza kuwa katika jangwa na msitu mkubwa ambao umezungukwa na mnyama ambaye si mwingine ni Simba Sport Club, na bila shaka hilo linaweza kutimia ndani ya dirisha dogo la usajili ama dirisha kubwa la usajili, kutokana pia na hiki ambacho tayari kimeweza kunukuliwa na tayari ambacho kimeweza kuzungumzwa na kuweza kufanyika, huku kikao kikiwa kimeweza kufanyika rasmi kabisa, kimewakutanisha viongozi wa wakala pamoja na mchezaji mwenyewe ambaye ye mwenyewe kwa mapenzi yake na maridhiano yake yeye Feisal tayari yuko katika moyo mkunjufu wa kucheza kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa ile tetesi ambayo ilikuwa inasemwa sana kwamba Feisal labda atarudi tena kwenye klabu ya Wananchi, basi nikufahamishe katika jambo ambalo sasa hivi Feisal hawezi kulifanya, na sio tu kulifanya, bali itakuwa ni vigumu mno ni kumuona Feisal anarejea tena kwenye klabu ya Wananchi. Lakini mpaka muda huu moyo wake umeweza kukunjulika kwa wepesi sana kuweza kuchezea kwenye klabu ya Simba, ila kwa ile takwimu ambayo ilikuwa inasemwa sana Feisal tarejea nyumbani kwenye dirisha dogo la usajili, basi nafikiri dalili zimeshaanza kuonekana. Hakuna ukaribu uliweza kufanywa baina ya viongozi wa Yanga pamoja pia na viongozi wa Azam ama wakala pamoja pia na kiongozi yoyote kutokea klabu ya Wananchi, lakini tayari mambo yameshaanza kuonekana na tui liko jikoni kwa viongozi wa Azam pamoja na viongozi wa Simba, na pia bila kumsahau pia wakala ambaye anahusika na mchezaji huyo Feisal Salum Abdallah. Kwa hiyo cha msingi nafikiri ni tukutane kwenye comment, lakini pia kuweza kuzungumza kwamba una maoni gani kuhusiana na mchezaji Feisal kwenda kwenye klabu ya Simba, aidha ni katika dirisha dogo ama katika dirisha kubwa la usajili, ambapo itakuwa inasubiriwa bilioni 1.2 ziweze kutumbukizwa kwenye akaunti ya Azam, ili mradi mwamba iwe transfer fee imeweza kukamilika kuondoka na kwenda kwenye klabu ya Simba Sports Club. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.